Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo huku kwema. Karibu katika mwendelezo, haswa nikufahamishe breaking news, zile habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Vile mnajua, mbunge wa eneo bunge wakilishi la Ol Kalou ambaye anaitwa David Njuguna Kiaraho aliweza kuaga dunia. Sasa siku ya leo ni siku ya Jumatano tarehe 8 mwezi wa 4, ni siku ya kuzikwa kwake, mazishi ambayo yataandaliwa katika uwanja wa Nyandarua University. Sasa giza limeweza kutanda hata kabla ya mazishi hayo kuanza rasmi, baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuzuiliwa ghafla licha ya kutoka eneo la Mlima Kenya. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Unavyotazama, kiti chake cha Rigathi Gachagua kimekuwa reserved, kimewekwa pale kwa sababu ni miongoni mwa waombolezaji watahudhuria mazishi ya mwenda zake David Njuguna Kiaraho. Kiti chake kimewekwa kando na kiti cha gavana wa kaunti ya Nyandarua, lakini sasa Rigathi Gachagua amezuiliwa ghafla. Kivipi? Amezuiliwa kivipi? Hayo ndio tunaenda kuangazia, na ni nani amemzuia na sababu ni zipi zimechangia hayo yote kuafikiwa. Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na kando yake kuna kengele, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa kemkem kila wakati. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa viongozi wengi wanatarajiwa kufika katika mazishi ya mwenda zake David Njuguna Kiaraho kule Nyandarua, lakini sasa Rigathi Gachagua amezuiliwa. Amezuiliwa kivipi? Program imeweza kutolewa, nani anaenda kuzungumza, nani azungumzi. Wakati tumepitia hii programu, Rigathi Gachagua licha ya kutengewa kiti chake pale, amezuiliwa, haendi kuzungumza kwa mazishi hayo. Wakati tunaangalia ama kupitia ile programu ambayo imekuwa released, yaani imeweza kuachiliwa, na hii ni kama iliweza kuwa published vile inadaiwa na serikali, na Rais William Ruto mwenyewe atafika katika mazishi yale. Nataka sasa tukaweze kupitia programu hii moja kwa moja vile unavyotazama program Wednesday 8th April 2026, Requiem Mass at Ol Kalou Stadium, Nyandarua County. Main celebrant, Master of Ceremony. Sasa wakasema ya kwamba saa 3 asubuhi arrival at Lee Funeral Home. Hapo ni kufika katika chumba cha kuhifadhi maiti. Ikifika 9:30 am asubuhi, departure from Lee Funeral Home, kuondoka kutoka pale kuelekea nyumbani. Sasa ikifika saa 4 na dakika 30, arrival at Ol Kalou Stadium, Nyandarua County. Hapo sasa ndio mazishi yatafanyika. Sasa tusikize hapa kwenda chini, mass service as per charge. Saa 5 kamili start of the ceremony. Sasa shughuli zote zitaanza rasmi, opening prayer, mambo ya maombi hayo, welcoming remarks. Wale ambao wata karibisha wale ambao ni waombolezaji watafika pale. Tuteremke chini, congregational song, mambo ya nyimbo hapo hapa na pale. Tuende chini, mambo ya choir, band, eulogy, tributes. Wale ambao watatoa tributes ni friends, brothers, sisters, colleagues, MPs. Sasa hapo ndio wataingilia ndani na children, wife hapo. Sasa tuende kwa speeches. Hapa sasa hakuna jina la Rigathi Gachagua. Tunapopitia sasa family itaingia hapo kwa speeches, local leadership, mambo ya uongozi hapo, leadership of the Parliament of Kenya. Wakasema sasa yule ambaye atazungumza kuwakilisha bunge la kitaifa ni Minority Leader Senate. Aha, Minority Leader National Assembly, Minority Leader Senate, Majority Leader National Assembly na Majority Leader Senate. Sasa governor ataingia hapo kwenda chini, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi atazungumza. Speaker of the Senate Amason Kingi atazungumza. Speaker of the National Assembly Moses Wetangula atazungumza. Deputy President ambaye ni Professor Kithure Kindiki atazungumza, na mwisho mwenye atafunga orodha ya wale ambao watazungumza, His Excellency President of the Republic of Kenya William Ruto. Congregational song waimbe, mazishi yakamilike rasmi, alafu kisha baadaye mwanafamilia ataingia hapo ili kutoa what we call vote of thanks, exit hymn, yaani wimbo wa kumaliza, waondoke, shughuli hiyo ifungwe rasmi. Kwa hivyo ikumbukwe ya kwamba Rigathi Gachagua alikuwa a colleague ama waliingia katika chuo kikuu moja na mwenda zake ambaye ni David Njuguna Kiaraho, na sasa amefungiwa, haendi kuzungumza katika mazishi yale. Ikumbukwe ya kwamba siku ya Jumapili na hata siku ya Jumanne Rigathi Gachagua alienda pala akasema ya kwamba wasijaribu kuthubutu kusema ya kwamba yeye haendi kuzungumza. Tusikize vile Rigathi Gachagua alikwisha tangaza hatari.
Rais, kama unakuja Nyandarua Ol Kalou, karibu nyumbani na ukuje na heshima. Hapo ni Nyandarua kwetu nyumbani, headquarter ya Mau Mau, pahali JM Kariuki alitoka, karibu na Aberdare Forest, pahali Dedan Kimathi aliongoza vita. Na anybody thinking ati kwa sababu Ruto anakuja ceremony ati sisi naweza kosa, hatuwezi kosa sherehe ya nyumbani. Yeye ni mgeni, akuja kama mgeni, tutamkaribisha vizuri na akuje polepole na heshima. Nauliza watu ya Nyandarua wote tujae kwa hiyo kiwanja, kwa hiyo stadium, tukue hapo, nitakuwa hapo asubuhi mapema. Sasa nimesikia watu wa Ruto, mama anaitwa Faith anasema ati vile rais anakuja huko ati Riggy G na watu yake hawatakiwi tukuje. Wewe mama Faith Gitau, Nyandarua ni kwetu. Huyo Ruto alitufukuza kwa ofisi, hawezi fukuza sisi ofisi na atufukuze nyumbani, si ndio?
Kumaanisha Rigathi Gachagua alikuwa amepokezwa habari kwamba kuna njama ya kumzuia ili asije akakabidhiwa nafasi ya kuzungumza. Kwa hivyo tunatarajia mengi, tupo papa hapa kuhakikisha kwamba tunawafahamisha. Naona hata seneta ambaye anaitwa Seneta Methu ambaye ni mwandani wa Rigathi Gachagua, Nyandarua ni kaunti ambayo amechaguliwa kama seneta, amezuiliwa, hawezi kuzungumza. Tutafuatilia hayo yote, hiyo ni programu, lakini tutawaonyesha vile hali itakuwa katika mazishi yale. Kufika hapo, mpenzi mtazamaji, naomba kuuliza swali kulingana na wewe. Je, ni haki Rigathi Gachagua kuzuiliwa na Seneta Methu kuzungumza katika mazishi ya mwenda zake David Njuguna Kiaraho? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufika hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea haswa katika eneo bunge wakilishi la Ol Kalou kwa mazishi ya mwenda zake David Njuguna Kiaraho. If you are watching for the first time or you have been watching but you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload and the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also at our WhatsApp groups and over at Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.